Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ayawi ayawi sasa yamekuwa, hatimaye yamekamilika. Haleluya, amen. Basi nipende kuwashukuru kwa kuja tena leo. Wiki hii imekuwa wiki nzuri. Jana tumezindua shughuli maalum, shughuli za kimaadhimisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tumezindua shughuli za kimaadhimisho. Double K walikuwa na jambo lao katika kituo kile cha serikali ya mtaa, na kwa kweli wamefanya vizuri sana. Makofi kwao jamani. Jamani, makofi bila wivu ya Double K. Haleluya. Na jana pia tumezindua ligi. Tumezindua ligi ya MCC Cup. Yaani tunapozungumza hapa kuna rindima na huko nje kuna rindima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hii vijana wetu ndio wanacheza, kukisia magoli ujue ni kwetu kwetu au wapi huko. Jamani, amina. Wako huko vijana wa CS wanachapa kazi hapo. Haleluya. Lakini sio hivyo tu, mwambie mwenzako na hapa ndani. Hapa ndani hamna kulala. Yaani moto unawaka huko nje, moto unawaka kila mahali, na hapa ndani moto unawaka. Na leo tunazindua rasmi shughuli za moto, au tunasema katika kipindi hiki cha maadhimisho, tunamwambia Mungu pamoja na kuadhimisha, lakini hebu tuone ule moto wa uamsho upo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maadhimisho kazi yake kubwa ni kujikagua. Je, ule moto unaowaka, uliowaka, je, unaendelea au umezima? Kwa hiyo tuko hapa tunaangalia na sisi. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuja. Kwa hiyo leo tunazindua tena. Askofu Ifande mimi nimemfahamu Morogoro. Alikuja pale Morogoro kuhubiri, ndio mara yangu ya kwanza kumfahamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Injili yake mimi naipenda. Sasa nikawa nasema ipo siku tu atakuja tu. Sasa hatimaye Bwana ametenda muujiza, yuko hapa na sisi leo. Na mmoja kati ya washirika wa jimbo lake ndiye aliyehamasisha sana, bwana mwambie askofu aje bwana, yuko hapa. Lakini sijajua kama saizi yuko hapa. Maana kama angekuwepo ningeona gari imepaki pale. Kwa hiyo askofu, mimi nashukuru sana kwa kuja. Karibu sana, jisikie amani, jisikie furaha. Ili ni kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, ni kanisa lenu, maana nyinyi ndio mnatuchunga maaskofu. Karibu sana baba. Lakini pia tuna NYTV. Injili hii unayoisikia hapa, maneno haya ulivyokaa hivyo, baadaye saa 12 jiangalie, saa 1 utajiona huko hewani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako usikae kiasara basi sasa. Kaa kifaida basi. Jamani, amina. Kwa hiyo saa 12 au saa 1 utaanza kujiona kwamba uko na Askofu Ifande yuko mahali hapa, injili ya Bwana ikihubiriwa. Sema amina. Sasa wangapi wanasema nimwite askofu aje atusalimie na endelee na injili? Mpendwa baba askofu, sisi ni kanisa dogo sana na ni kanisa linalokuwa. Naomba uwe na amani, uwe na furaha. Na sisi watu wa Dar es Salaam huwa tuna changamoto mbili. Tuna changamoto ya kwanza joto. Wewe nyinyi kwenu Moshi baridi la kutosha. Sisi hapa joto, lakini pia na mashughuli zetu tunazozifanya hasa hizi siku ambazo zinakuwa za kazi. Kwa hiyo nikuombe, karibu sana, karibu mahali hapa kwa utumishi wa Bwana. Karibu sana. Jamani, makofi kwa askofu. Karibu sana baba. Karibu sana. Amina, asante sana. Karibu sana. Amen. Karibu sana.
Amen. Tupige makofi mengi ya kutosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana, pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Nisaidie kuinua mikono yako juu na kumpatia Bwana Yesu makofi ya shukrani. Ongeza makofi kwa Bwana, ongeza makofi kwa Bwana. Amen. Amen. Kama kweli alivyosema mchungaji, mchungaji ni rafiki yangu, huwa ninampenda sana. Bwana apewe sifa. Ni kweli mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini huwa tunakutana, tunapendana, tunaongea vizuri, na mara nyingi tumekuwa tukifurahiana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hichi aliponiambia niweze kufika hapa, ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu ya majukumu, lakini unajua rafiki yako akikuomba jambo basi unarekebisha ratiba, alafu nikajikuta nimekuja. Kwa hiyo ninakushukuru sana na Bwana akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hongera sana mchungaji kwa kazi nzuri, na namjua mchungaji Elia ni mtu wa bidii ya kazi, ni mtu mpiga kazi. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ya Mungu ambayo unaifanya. Jamani, amen. Na amezungumza mambo mengi hapa ambayo yanaendelea wiki hii, lakini yote yanafanikiwa. Mungu akubariki na wewe mshirika mzuri wa kanisa hili. Amen. Naitwa mchungaji Redson Ifande kutoka Moshi, mji mdogo wa Himo, ndipo mahali ninapomtumikia Bwana. Ni askofu wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Andika somo letu ambalo tunaanza nalo leo. Somo ni moja linalosema kanisa na uamsho. Kanisa na uamsho. Kanisa na uamsho. Kanisa na uamsho. Andika hiyo, na nitatembea na somo hili kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuwa ananisaidia. Na Mungu atakubariki sana. Wacha nikwambie, Mungu atakubariki sana. Wiki hii ni wiki yako ya kubarikiwa. Suitike amina. Wiki hii ni wiki yako ya kubarikiwa. Ni wiki yako ya kukutana na Bwana. Ni wiki yako ya kuinuliwa tena. Mchungaji kiongozi amesema kwamba tunapozungumza kwa habari ya maadhimisho ni kujikagua tena, alafu kupandisha viwango vingine. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kuangalia ulikotoka na mahali upo, alafu na wapi unataka ufike. Jamani, haleluya. Ndio wiki ambayo tunaanza leo na somo hili muhimu sana, kanisa na uamsho. Andika hilo, kanisa na uamsho. Matendo 1:8. Matendo 1:8 ni mstari ambao tunapozungumza swala la uamsho unazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu au nguvu za Roho Mtakatifu. Na pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, pasipo kumtaka Bwana na nguvu zake, hatuwezi tukapokea uamsho. Na uamsho huwezi kumwacha mbali Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Tunazungumza kanisa na uamsho. Tunapozungumza kanisa na uamsho, tunaona Matendo ya Mitume 1:8. Biblia inaonyesha Yesu anazungumza na wanafunzi wake kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Wiki hii ni wiki ya kupewa nguvu mpya.
Ni wiki ya kupokea nguvu mpya. Inua mkono wako namna hii, sema Bwana Yesu, ninakuhitaji, unijaze nguvu mpya katika jina la Yesu. Badilisha maisha yangu, unipeleke kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtapokea nguvu. Sasa Bwana Yesu akazungumza hapa, na ukienda kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49 anasema nawaletea ahadi ya Baba. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kaeni humu mjini hapa Yerusalemu hata mvikwe uwezo utokao juu. Jamani, amina. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Kuna mambo mawili nataka nitakuwa nikiyazungumza hapa. Jambo la kwanza, katika uamsho kanisa linapokea nguvu. Andika hiyo. Kanisa linapokea nguvu. Yaani wewe unapokea nguvu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, unavikwa uwezo utokao juu. Unavikwa uwezo utokao juu. Unavikwa nguvu, unavikwa uwezo, unavikwa mamlaka itokayo juu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Niitikie amen. Kanisa la Pentekoste ni kanisa la nguvu za Roho Mtakatifu. Unapozungumza kanisa la Kipentekoste, maana yake ni kanisa lililovikwa, lililopokea, lililojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Niitikie amen. Yesu akazungumza haya maneno. Unapofika Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo sura ya pili ule mstari wa kwanza, hapo ndipo tunaona sasa ile nguvu inashuka pale, ile ahadi ambayo Yesu alisema kwamba kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya mavuno, sikukuu ya kumshukuru Bwana, sherehe za kuleta sadaka ya malimbuko, sadaka ya mavuno. Sasa watu walikuja pale Yerusalemu, pale hekaluni katika ibada na ile sikukuu kama ambavyo walivyoizoea. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile siku, wakati ile sikukuu imefika, Biblia inasema ndipo ghafla, jamani, haleluya, ndipo ghafla wanafunzi walipokuwa wamekaa hapo, maana Biblia inasema Yesu alipoondoka wao walirudi Yerusalemu, wakadumu pale hekaluni wakimwabudu Mungu na katika kumsifu Mungu. Jamani, amina. Wakimwabudu Mungu na katika kumsifu Mungu. Sema amen. Sasa Roho wa Bwana akashuka pale. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya pili tunaona nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka, alafu wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Madhihirisho yakaonekana kwa sababu walisikika wakinena kwa lugha. Kwa ishara ya kujaa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Waweza kuandika hiyo, itakusaidia. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Niitikie amen. Niitikie amen. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Na nisikilize sasa, hapo ndipo Pentekoste ikaanza. Na Pentekoste huwa ina matokeo. Jamani, amina. Pentekoste ina matokeo. Unapoendelea kusoma habari hizi tangu hapo sura ya pili, wakiwepo mwana uamsho wa kwanza anaitwa Petro akichochea uamsho. Jamani, haleluya. Akahubiri Injili. Matokeo ya Injili iliyojawa na nguvu za Roho Mtakatifu inaleta watu wengi kwa Yesu. Inaeleweka wapendwa? Tuko pamoja? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe baada ya hapa, baada ya wiki hii, na kuombea Bwana akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana akuvike mamlaka mapya.
Bwana akuvike uweza mpya. Bwana akupe nguvu mpya. Na nguvu zitakapokuja kwa upya, wiki inayofuata wewe si mtu wa kawaida. Wewe utakuwa mtu mwingine. Anayenielewa sema amen. Wewe utakuwa ni mtu tofauti. Jamani, haleluya. Maana tunamwona hata Petro wakati ule kabla hajajaa nguvu za Roho Mtakatifu alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ni muoga tu. Ndio maana huwa ninasema kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu wewe ni mwanadamu wa kawaida, lakini baada ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu wewe sio mwanadamu wa kawaida, wewe ni mtu hatari, wewe ni mtu wa tofauti, wewe ni tishio. Jamani, amina. Piga Yesu makofi ya sifa na vigelegele. Gusa mwenzako mwambie wewe si wa kawaida. Mwambie wewe ni hatari. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu wewe ni hatari. Mwambie wewe ni danger my friend. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona Petro sasa anaonekana si wa kawaida. Anahubiri watu wanaokoka. Jamani, haleluya. Kwa siku moja watu 3,000 wakaja kwa Yesu. Sema amen. Inua mkono wako juu namna hii. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nataka nguvu zako zigeuze maisha yangu, niwe mtu tofauti, nisiwe mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Sema amen. Patia Bwana makofi ya shukrani. Sasa nataka nizungumze kidogo nini maana ya kanisa. Kumbuka somo linasema kanisa na uamsho. Kidogo sana nitazungumza nini maana ya kanisa, alafu nitakuja kuzungumza maana ya uamsho kidogo tu, kwa sababu huwezi kuzungumza mambo mengi kwa muda mfupi. Maana ya uamsho. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nini kinatokea kwa mshirika aliyepokea uamsho? Jamani, haleluya. Na kwa nini mshirika anaweza akawa ameokoka vizuri akajaa nguvu za Roho Mtakatifu? Ni kitu gani kinatokea huyu Mkristo akapoa kiroho akapoteza uamsho? Hiyo nayo tutakwenda kuizungumza. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuelewa mambo haya yote, wewe utakuwa umekwenda viwango vingine. Sema amen. Unakwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Haleluya. Twende, nini maana ya kanisa? Tuzungumze katika, tuanze kuangalia kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo mtakatifu sura ya 16. Ule msomaji wangu mzuri waweza kusoma tena ule mstari wa 13, 16, 13. 16, 13, anza hapo.
Amina. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Ndio. Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Ndio. Wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akajibu. Ndio.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa,
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitali.
wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hebu nenda mstari unaofuata sasa.
Nami nitakupa wewe funguo za
Sikiliza hapa. Nami nitakupa wewe funguo za nini?
ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ndio. Ndio. Amen. Ishia hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kidogo.
Nikupe angalau tafsiri mbili za muhimu tunapojibu swali linalosema kanisa ni nini? Nini maana ya kanisa? Biblia inasema Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, alafu akawauliza wanafunzi wake. Kumbuka alikuwa nao, akawaambia, hivi watu kule wananisema kuwa mimi ni nani? Hili swali ni kama vile likoje hili? Hivi mimi nikaanza kukuuliza hivi, hebu niambie, au Pastor Elia ukaanza kuwauliza wanafunzi washirika wako kwamba hivi, hebu niambieni kule nje kule wananisema mimi ni nani? Swali limekaaje hivi? Kama la uchokozi fulani hivi. Hivi kule wananisemaje? Yesu alitaka kujua uelewa wao. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Hivi watu wananisema kwamba mimi mwana wa Adamu kwamba ni nani? Biblia inasema watu wakaanza kutoa majibu. Yawezekana wewe ni na Yohana Mbatizaji. Yawezekana wewe ni Elia. Yawezekana wewe ni Yeremia nabii. Yawezekana ni mojawapo wa manabii. Wakati wanajaribu kusema sema, akawageuzia wanafunzi wake akawauliza, sasa ninyi ambao tumekuwa pamoja nanyi nyakati zote hizi, hivi ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Kwa haraka Petro akainua mkono kwambia Yesu, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa nisikilize, haikuwa na maana kwamba Yesu analijenga kanisa kwa Petro, au haina maana Petro ni mwamba. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa anamaanisha hivi, katika ufunuo huu, katika uelewa huu, jamani, Bwana Yesu apewe sifa, katika ukiri huu nitalijenga kanisa langu. Sema amen. Sema amen. Nitalijenga kanisa langu. Alafu akaongeza kanisa linalojengwa na Yesu Kristo, akasema ni kanisa ambalo hata milango ya kuzimu, si kama unaelewa sawa sawa, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Niitikie amen. Nataka niseme kanisa la Kipentekoste lililozaliwa ile Matendo 1, Matendo 2, kwa Matendo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, kanisa la Kipentekoste haliwezi likashindwa na chochote. Laweza kuzuilika lakini linapenya. Ndivyo ilivyo mtu aliyeokoka hawezi kushindwa na chochote. Utamzuia hapa, atatokea pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama jamaa wakakataa, lazima unaendelea kuokoka, maana wokovu ni Yesu Kristo mwenyewe anauleta, hawezi kuzuiliwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unaelewa sawa sawa. Ulichokipokea wewe si cha kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Oh, gusa mtu mwambie wewe si mtu wa kawaida. Mwambie elewa hiyo, wewe ni hatari. Wewe ni hatari. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Sema amen. Alafu akaongeza akasema, nami nakupa funguo. I say, nami nakupa funguo. Jamani, haleluya. Lolote utakalolifunga hapa linafungwa mpaka juu, utakalolifungua hapa linafunguliwa mpaka juu. Kwa hiyo mamlaka unayo. Nimekuja kukutangazia kwa jina la Bwana, wewe ni kanisa, mamlaka unayo, mamlaka unayo. Lolote ukilifunga limefungwa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Wacha kuogopa wachawi, wacha kuogopa mateso, wacha kuogopa magonjwa. Nataka nikwambie wewe ni hatari. Lolote utakalolifunga limefungwa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Na ukifungua linafunguliwa. Sema amen. Hebu mwambie mwenzako, mimi nimepewa funguo.
Mwambie mimi ni kanisa la Bwana, nimepewa funguo. Na ngoja nikwambie, funguo ni kila kitu. Mnaelewa anachosema? Funguo ni kila kitu. Jamani, amina. Funguo unakuruhusu kuingia, unakuruhusu kutoka. Bila funguo huendi popote. Aisee, nampenda Yesu maana amenipa funguo, amenipa mamlaka, amenipa nguvu, amenipa uwezo. Jamani, haleluya! Ndio maana na uwezo wa kutembea kifua mbele katikati ya mapepo, mapepo yanapisha, katikati ya majini yanakimbia, katikati ya majaribu yanakimbia, maana nimepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Andika namba 1, kanisa ni nini? Kanisa ni kusanyiko la watu wa Mungu. Kusanyiko. Kanisa ni watu walioitwa kutoka duniani, wameokolewa. Nitarudia tena. Kanisa ni kusanyiko. Kanisa ni walioitwa kutoka duniani, kutoka dhambini. Ni watu waliookolewa, ni watu waliosafishwa kwa damu ya Yesu, ni watu waliohesabiwa haki. Jamani, amina. Nitikie amen. Wewe ni kanisa. Wewe ni sehemu ya hilo kanisa linalozungumzwa na Yesu. Jamani, amina. Wewe ni kanisa. Wewe ni sehemu ya hilo kanisa. Jamani, amina. Kanisa ni kusanyiko la watu wa Mungu. Sema amen. Na kanisa hili, kumbuka, Matendo 2 likazaliwa. Jamani, amina. Sasa nisikilize. Kanisa bila Roho Mtakatifu linakuwa kama kampuni nyingine ya kawaida. Kanisa bila Roho Mtakatifu, bila nguvu za Roho Mtakatifu, linakuwa ni kitu cha kawaida tu, ni taasisi yoyote ya kawaida kabisa. Lakini kanisa la Yesu Kristo ni lile kanisa ambalo lazima liwe limejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ni watu walioitwa. Jamani, amina. Ndio maana tuko hapa, tumeokoka. Kila mtu aliitwa kutoka kwenye sehemu yake. Kuna wengine walikuwa ni wapagani, hawakuwa na dini yoyote. Kuna wengine walikuwa na dini za kawaida tu. Ulikuwa na dini lakini ulikuwa hujaokoka. Jamani, haleluya. Sasa watu hawa wakaitwa, alafu tumekusanyika hapa, tunasema sisi ni kanisa. Sema amen. Namba 2, kanisa ni mwili wa Kristo. Namba 2, nini maana ya kanisa? Kanisa ni kusanyiko. Namba 1 hiyo, kanisa ni kusanyiko, kanisa ni walioitwa. Namba 2, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Hii tutasoma Waefeso 1:22, 23. Waefeso 1:22, 23. Kanisa ni mwili wa Kristo.
Tasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote
awe kichwa kwa vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, aliyekamilika kwa vyote katika vyote.
Ndio mwili wake, kamilifu wake. Amen. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Niitikie amen. Kanisa ni mwili wa Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Ule mstari wa 12. Mstari wa 12 na 13. Soma hapo.
Maandiko yanasema, Maana kama vile mwili ni mmoja,
Kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi.
nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Ndio.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru.
Amen. Asante, ishia tu hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niitikie amen. Kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa nataka nizungumze na wewe sasa. Bwana apewe sifa. Wewe uliookoka umefika hapa kanisani, wewe ni mwili wa Kristo. Wewe ni sehemu katika mwili wa Kristo. Jamani, amina. Anasema mwili ni mmoja, una viungo vingi. Mwili mmoja una viungo vingi. Nisikize hapa nikwambie. Hakuna mtu anakuja kanisani anaokoka kwa bahati mbaya kwamba Mungu hajamkusudia. Kila mtu aliyoko hapa yuko kwa kusudi maalum la Yesu. Imeeleweka hiyo? Ngoja nirudie tena tuendelee. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu, wewe umeitwa popote ulikuwa, na sasa uko ndani ya kanisa hili. Wewe ni kiungo, ni sehemu ya mwili. Jamani, amina. Ni sehemu, yani wewe ni kiungo fulani katika mwili mmoja. Jamani, amina. Naeleweka hapo? Kama unaeleweka fanya namna hii. Maana yake ni nini? Biblia inasema hivi, kwa maana mwili ni mmoja alafu una viungo vingi. Amen. Amen. Mwili mmoja una viungo vingi. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Na kila kiungo kina kazi yake. Sasa niangalie hapa sawa sawa. Huwa nawaambia washirika hivi, usije ukafikiria kwamba wewe ni wa kawaida kanisani. Wewe si wa kawaida. Wewe ni mtumishi wa Mungu fulani ndani ya kanisa. Jamani, haleluya. Geukia mtu mwambie jitambue my friend. Mwambie ujielewe, wewe ni mtumishi fulani ndani ya kanisa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Niitikie amen. Maana yake usije ukajidharau. Ukitoka hapa watu wakikuuliza kule, I say wewe pale kanisani unafanyaga kitu gani? Wao watu wanauliza hivi, unafanyaga kitu gani? Wewe una cheo gani? Usiseme mimi ni mshirika wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Waambie mimi ni mtumishi wa Bwana katika kanisa. Jamani, haleluya. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Pote mbali, hata kama wewe sio shemasi, wewe ni mtumishi fulani. Wewe ni mtu fulani. Jamani, haleluya. Wewe ndani ya kanisa, wewe ni wa maana. Geukia mwenzako mwambie mimi ni wa maana. Mama, usinione hivi ukanidharau. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Niitikie amen. Usije ukajidharau, lakini usikubali mtu akakudharau. Hapa kanisani kila mtu ni wa maana. Uwe umeenda shule au haujaenda shule, wewe ni wa maana. Uwe ni mfupi, uwe ni mrefu, wewe ni wa maana. Umejaa roho, wewe ni wa maana. Una pesa au hauna pesa, wewe ni wa maana. Kila mtu ni wa maana ndani ya kanisa, maana umeitwa kuwa mwili, kuwa kiungo katika mwili wa Kristo. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya sifa na vigelegele. Sema amen. Kule Moshi kwenye jimbo langu kuna wilaya inaitwa wilaya ya Rombo. Wakati wanasikiaga wilaya ya Rombo. Sasa wilaya ya Rombo, ndugu zangu wa Rombo bwana, ndugu zangu wa Rombo huwa akitaka kusema Kirombo sasa hicho, yani lafuzi ya huko, akitaka kusema dharau anasema sarau. Hebu sema sarau. Hawezi kusema dharau, anasema nini? Sarau. Hebu mwambie mwenzako usilete masarau, mimi ni mtu wa maana.
Usilete masarau. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema usilete madharau. Kila mtu ni wa maana. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka nikwambie hivi, piga kazi ya Mungu kwa kujiamini kwamba mimi kanisani kwetu mimi ni mtumishi wa Bwana. Hata kama unapanda maua, wewe ni mtumishi wa Bwana. Hata kama unafagia, wewe ni mtumishi wa Bwana. Hata kama sio mchungaji, wewe ni mtumishi wa Bwana. Sio mwenyekiti wa idara, wewe ni mtumishi wa Bwana. Kila aliyeokoka ni kiungo katika mwili wa Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu acha kukaa kwa hasara hasara. Mwambie mtu acha kukaa kihasara hasara. Unajua kuna mtu yuko kanisani yani haeleweki, anaenda au anarudi, yani haeleweki. Yaani huelewi kwamba anakuja au anaenda. Yupo tu. Halo? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Geukia mwenzako mwambie eleweka. Jamani, haleluya. Usikae kiasara hasara. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kanisani wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ni kiungo. Maana Yesu anasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu mwili ni mmoja, una viungo vingi na kila kiungo kina kazi yake. Kanisa ni mwili wa Kristo, alafu mwili huu unaongozwa na kichwa kimoja, na kichwa ni Yesu Kristo, kichwa ni Yesu Kristo, na kichwa hichi kina akili nzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nataka niwaambie Yesu Kristo ni kichwa. Vijana wanasema kama kichwa hakina akili ni mzigo kwa miguu. Kichwa hakina nini? Ni mzigo kwa nini? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Nampenda Yesu. Yesu ana akili timamu. Yesu ni zaidi ya manabii. Yesu ni zaidi ya mitume. Yesu ni zaidi ya dini yoyote. Yesu ni zaidi ya askofu. Jamani, haleluya. Yesu ni wa ajabu. Ndio maana nawaambia wapendwa, ukimpata Yesu ni zaidi ya nabii. Ukimpata Yesu ni zaidi ya mtume. Ukimpata Yesu ni zaidi ya askofu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Yesu ni yote katika yote. Jamani, haleluya. Huyu huwezi kumfananisha na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wala Yesu sio hayati. Mwambie mwenzako Yesu sio hayati. Jamani, amina. Unaelewa sawa sawa? Kama unaelewa tikisa mkono wako namna hii. Nampenda sana Yesu. Jamani, haleluya. Yesu nampenda sana. Jamani, haleluya. Kanisa ni mwili wa Kristo. Jamani, amina. Haya, andika pointi hii itakusaidia. Haleluya. Kanisa kama mwili wa Kristo. Tangu siku ya Pentekoste Yesu alianza ujenzi wa kulijenga kanisa lake. Ndio maana anasema, nami katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tangu siku ya Pentekoste kanisa limezaliwa. Jamani, amina. Na linaendelea kujengwa mpaka Yesu atakaporudi. Na mjenzi wa kanisa hili ni Yesu mwenyewe. Jamani, haleluya. Hebu soma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Soma mstari wa 10 na wa 11. Tuone kitu fulani hapa.
Maandiko yanasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake.
Ndio.
Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Ndio.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Yaani Yesu Kristo, huyo ni msingi. Jamani, haleluya. Niitikie amen. Niitikie amen. Kanisa hili la Kipentekoste limejengwa kwenye msingi. Yesu Kristo ni msingi. Jamani, haleluya.
Na tunajenga hapo, kanisa linaendelea. Sema amen. Siku zote nisikilize, maadamu umeokoka, umejengwa kwenye msingi imara ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitakachokubabaisha. Sema amen. Hakuna. Naomba sasa andika point inayosema kanisa la Yesu ni kanisa lenye mamlaka. Kanisa lenye mamlaka. Yesu anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, nitalijenga kanisa langu. Anasema nami nakupa wewe funguo. Mstari ule wa 19 anasema nami nakupa wewe funguo, na lolote utakalolifunga hapa litakuwa limefungwa mpaka mbinguni. Naomba unisikilize hapa vizuri. Nami nakupa funguo. Nilitangulia kusema funguo ni kila kitu. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, ukipoteza funguo uweza kulala nje. Unaelewa hiyo? Ngoja nikupe mfano huu. Siku moja mara mbili ilitokea kwenye gari yangu, mara mbili imewahi kutokea. Mara ya kwanza tulikuwa tumeenda na mke wangu kwenye safari ya Injili pale Babati mjini. Sasa ilikuwa ni Injili kipindi cha Krismasi. Pale hotelini tulipokuwa tumelala, wakati tunaenda kwenye ibada siku ya Jumapili, wakati tumejiandaa tunaenda kwenye ibada, nikawasha gari yangu vizuri, nikaigeuza, nikaiweka vizuri, nikaitoa nje ya geti, ikakaa vizuri. Mke wangu anamalizia, anarudi. Sasa gari inaendelea kunguruma. Sasa nilitoka kwenye gari, alafu kuna kijana ambaye alikuwa anahudumia pale, nikachukua simu yangu nikamwambia hebu piga picha moja hapa. Sasa nikamwambia mke wangu, hebu njoo tupige picha moja hapa angalau ya ukumbusho. Wakati huo nilipotoka kwenye gari nimempa, nikafunga mlango. Unajua mlango ukajifunga, ukajiloko. Funguo iko ndani. Gari ina nguruma. Na gari imefunga vioo mpaka mwisho. Na cheki hapo. Sasa baada ya furaha ya picha, nasubiriwa kwenye ibada ujue. Kujaribu kufungua milango yoyote imelock. Funguo huko ndani ya gari na gari ina nguruma, utafanyaje? Mwambie mwenzako funguo. Mwambie kumbuka funguo. Unajua nikasema itakuwaje? Sasa bahati nzuri nilikuwa na simu, ndio tulikuwa tunapiga nayo picha. Nikanyanyua simu yangu nikampigia askofu, mchungaji kiongozi pale. Askofu, inakuwaje? Sasa nimefungia ufunguo kwenye gari na gari ina nguruma. Akasema nakuja na fundi sasa hivi. Kachukua fundi, akaja na gari yake, akaja pale askofu. Yule fundi alipoangalia akatuvunja moyo. Akasema hapa hatuwezi kufungua hii gari. Fundi wa kufungua hii milango lazima atoke Arusha. Na niko Babati Manyara. Inatoka Arusha. Akasema haiwezekani. Sasa itakuwaje? Akaniambia hii gari usijali, itanguruma we alafu itazima. Sasa mimi nikamwambia fundi, hii gari ina mafuta nusu tenki, kwa hiyo inaweza ikanguruma mpaka kesho kutwa, maana mafuta yamejaa, utafanyaje? Akasema ndio hivyo. Fundi huyo anaongea, anasema ndio hivyo. Unajua tukaangalia tukasema sasa itakuwaje? Ambia mwenzako funguo. Sasa yule fundi baadaye akasema, yule fundi akaondoka. Yule bishop akasema ngoja, kuna kazee fulani huwa kanatengeneza kufuli, Fundi Makufuli. Akaenda akamleta fundi Makufuli, akaja na baisikeli yake. Ni mzee nilipomwangalia ni mlevi wa gongo, alafu amekonda, yani ni yule ambaye huna matumaini. Yaani ukimwangalia tu huna matumaini tena. Unajua yule mzee alikuja na bisibisi, alafu amekuja na kawaya kama futi 2 hivi. Wangapi wanaelewa? Yule fundi ambayo wala nilipomwangalia ni fundi Makufuli, nikamwangalia nikasema basi. Sasa kama fundi wa magari amesema fundi atatoka Arusha, sasa unaleta tena huyu, na alipochoka namna hii anapigwa vumbi pale barabarani, anatengeneza makufuli. Akazunguka ile gari, alafu akaenda kwenye mlango wa dereva pale kwa juu, akaingiza ile bisibisi namna hii, akanyanyua ule mlango namna hii. Kumbe huwa kuna nafasi pale huwa hatujuagi. Akanyanyua kidogo namna hii, akaingiza waya, akagusa ile switch ya kushusha kioo, kioo kikashuka. Kaambia mchungaji ingia. Haleluya. Wangapi wameelewa anachosema? Mwambie mwenzako funguo. Unajua nikamuuliza yule mzee fundi Makufuli ambaye yani si mtu wa maana, ni mlevi mlevi, nikamwambia aisee, sasa nikupe shilingi ngapi? Ananiambia yoyote tu. Yoyote tu. Nikachukua 5,000 nikampatia. Akafurahi kweli, kaondoka zake. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nisikilize. Biblia inasema Yesu amekupa funguo. Jamani, amina. Na funguo ni kitu cha muhimu. Nazungumza kwa habari ya kanisa. Kanisa lililojaa Roho Mtakatifu ni kanisa lililokabidhiwa funguo, ni kanisa lenye mamlaka. Sema amen. Na mwenye mamlaka haijalishi amesoma hajasoma, ana pesa ana pesa, maana mwenye mamlaka, mwenye ufunguo, mwenye Roho Mtakatifu, mwenye nguvu za Roho Mtakatifu, huyo mshirika ni tishio. Sema amen. Wewe si wa kawaida. Usisahau funguo. Kuna watu wanasahau funguo. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Siku nyingine tena nimepaki hapo Moshi mjini. Sasa nilikuwa sijui nina haraka. Kabla sijafunga gari nimetoka nimerudishia mlango, ikaloku tena mara mbili. Mungu atusaidie sana. Sasa hapo kwa sababu ni Moshi mjini na nyumbani sio mbali, kapiga simu niletee funguo wa spare, nikaja nikaifungua. Lakini ilikuwa nimeshazima, nimezima, alafu sijatoa funguo, nikatoka nikarudishia mlango, ikajiloku yote. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Niitikie amen. Mwambie mwenzako umepewa funguo. Maana yake umepewa mamlaka. Kanisa tumepewa mamlaka. Niko hapa mbele yako nikikwambia kuanzia leo acha kuogopa. Kuanzia leo acha hofu. Kuanzia leo acha woga. Mwambie Bwana nijaze nguvu, nipe uamsho, nipe mamlaka, nipe uwezo. Wewe hautakuwa wa kawaida. Hakuna mtu atakuchezea, hakuna pepo litakusumbua, hakuna jini litakusumbua. Wewe si wa kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unataka chochote, mwambie Bwana ninataka hichi, Bwana atafanya. Haleluya. Waweza kufunga, waweza kufungua. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Hizi funguo ulizopewa zitumie. Jamani, amina. Kanisa limepewa mamlaka. Jamani, haleluya. Anasema milango ya kuzimu. Sikiliza hapa. Maana yake shetani na mamlaka yake, shetani na ufalme wake hautalishinda kanisa. Ngoja niwaambie, yawezekana hamjaelewa. Shetani na ufalme na mamlaka yake na utawala wake hautalishinda kanisa. Jamani, amina. Kanisa hili limepita kwenye changamoto nyingi. Kanisa la Kipentekoste, kuna kipindi wafalme na watawala wakati huo wakasimama kinyume, wakasema tunalifuta kanisa, lakini wamefutika wao, kanisa linaendelea. Hili kanisa halifutwi, hili kanisa limeendelea kubaki kwa maana limejengwa na Yesu mwenyewe. Ukijengwa na Yesu unasonga mbele, ukijengwa na Yesu unaendelea mbele, hakuna wa kukubabaisha. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema kanisa la TAG, Mwaka huu tunaadhimisha miaka 85. Maana yake na kwamba baada ya kutoka hapa tunakwenda viwango vingine. Kanisa la TAG tunakwenda viwango vingine, wanawake tunakwenda viwango vingine, wanaume tunakwenda viwango vingine, vijana tunakwenda viwango vingine. Jamani, amina. Kama ulikuwa umelala unaamka tena, unajazwa nguvu tena, unapewa mamlaka tena, unapewa uwezo tena, unapanda viwango vingine. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya sifa na vigelegele. Haleluya. Sema amen. Inua mkono wako namna hii. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nipe mamlaka, nipe funguo, funguo za mamlaka, nipe funguo, funguo za mamlaka, niweze kufungua baraka zote ninazitaka, niweze kufunga mamlaka yote ya kishetani kwa jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono yako, chapia Yesu makofi ya shukrani. Sema amen. Nataka nikwambie, wewe ndiwe kanisa, umejengwa na Yesu. Jamani, haleluya. Bwana akupe nguvu zake, Bwana akupe mamlaka yake. Wewe si wa kawaida. Jioni ya leo wewe si wa kawaida. Nina habari njema jioni ya leo, acha kuogopa. Jioni ya leo acha hofu. Jioni ya leo acha kujidharau. Jamani, haleluya. Waweza kusimama.